Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Imani inajenga na kukuza imani za wengine wasio na imani. Imani, faida ya nne ya imani, imani inajenga na kukuza imani za wengine wasio na imani. Wewe ukiwa na imani, wengine watajengwa na imani yako wewe. Imani ina uwezo wa kuextend na kuokoa wengine kwa imani yako wewe. Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10:17, maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Unasikia nini? Sasa hapa kuna mambo mawili. Kwanza nimeigawanya hii kusikia, nimeigawanya mara mbili kwa sababu unasikia nini? Ya kwanza nimesema faida ya kusikia habari njema. Kwa sababu kusikia unaweza ukasikia habari zote. Unaweza ukasikia habari njema zikakujenga, lakini pia unaweza ukasikia habari mbaya zikakubomoa. Na zote zinahusiana na imani. Unaamini nini? Unaamini habari njema au unaamini habari mbaya? Chochote utakachokiamini kitaota. Chochote utakachokiamini kitafanya kazi. Wengine wanasema, wanafikiri kwamba kuamini mpaka uamini mambo mazuri tu ndio. Hata ukiamini mabaya pia yatafanya kazi kwa sababu yako ndani ya imani, ndio umeyasikia. Na ukisikia utayaamini. Sasa hapa nataka nikutofautishie faida ya kusikia habari njema na hasara ya kusikia habari mbaya. Kuna vitu baada ya kuvisikia vitakuletea changamko la moyo na kuifanya siku yako na maisha yako kuwa na furaha na mafanikio. Baadhi ya vitu gani ukivisikia utasikia wow? Baadhi ya taarifa gani ukisikia utaisikia kwamba wow, leo pata taarifa nzuri. Hebu lete mic. Sasa nataka nisikie baadhi ya maoni. Ni baadhi ya vitu gani ambavyo ni taarifa njema ambayo ukiisikia inabadilisha hali yako ya hewa. Hata kama ulikuwa una amani, amani inapatikana. Hata kama ulikuwa una raha, baada ya taarifa hiyo furaha imeingia. Moja, peleka mic kule. Habari njema.
Nikipata visa ya kwenda Marekani.
Ukipata visa ya kwenda Marekani, wow, unafunga na kuomba alafu unashukuru, unasema jamani, unapigia simu wote, jamani nimepata. Nyingine? Eric.
Nikipata majibu, nikipata majibu ya mtihani ambao nilikuwa natumaini kupasi.
Yes, umefanya mtihani, majibu yametoka na umeambiwa umefaulu. That's a good news. Moyo wako utashangilia siku hiyo, utafurahi. Mimi nakumbuka siku ambapo nilikuwa nafanya na present ile dissertation ya research yangu. Siku ambayo nimetoka kwenye jopo la maprofesa. Kwa sababu ukifaulu unajua pale pale kwa maprofesa wanakuambia, na ukifeli unajua hapo hapo kwamba umefeli. Unapotoka mlangoni unakuwa umejua kwamba ile research yako imekubalika au imefeli. Kwa hiyo nimeingia, nimepresent mbele ya wale kwanza nilipoanza tu kusoma kuna projector pale na kompyuta yangu nabonyeza, profesa mmoja akanyosha mkono akasema, hii research ni wewe umeandika au nani kaandika? Nikasema yes, ni mimi. Akasema basi funga kompyuta. Kama ni kitabu chako unakijua kitabu chako, usitusomee, tuambie. Huo ndio ukawa mtihani. Maana mimi nimekuja nimejiandaa, nikisema nitaanza na point ya kwanza, nitaanza na point. Sasa akaniambia funga, kama hiki kitabu ni cha kwako, umekiandika kwa miaka kadhaa, unakijua. Kwa hiyo tuambie ulichokiandika kwa kichwa, sio tusomee. Kwa hiyo nilijiona kama sasa hapa mbona nimepewa kitu ambacho sikuwa nimejiandaa. Mimi nilikuwa nimejiandaa nitafanya hiki, nitafanya. Sasa mbona wananiambia tena, wenzangu wote wanasoma na wale wanafuatilia. Sasa mimi kwa nini nifunge kompyuta? Kwanza nikapaniki. Alafu nikamuomba Mungu.
Nikamwambia Mungu nakuamini, uko pamoja nami. Na ulisema mtakapoitwa kwenye mabaraza msijiulize ulize, kwa maana wakati ule ule mtapewa jibu. Nikasema hiyo mimi nimelishika. Kwa hiyo nilitumia nusu saa kuelezea bila kufungua kompyuta, na wao wanafuatilia kwa sababu kila mtu ana copy ya ile kitabu changu, nao wanafuatilia na yaongea kama yapo kweli kwenye kitabu. Baada ya hapo ukijieleza, kuna nusu saa nyingine ya maswali. Unaona shuti maswali. Lengo la maprofesa ufeli, sio kwamba upite haraka haraka. Ufeli, yani ushinde, urudie. Kwa hiyo inakuja miswali migumu, linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili. Na kila mmoja nikawa najibu, najibu sasa Mungu, Mungu nisaidie, najibu, Mungu nisaidie, najibu, Mungu nisaidie. Mpaka mwishoni wakaanza kuangaliana. Yule kiongozi sasa, kuna mwenye swali, kuna anaye, well, I think it's fine. I think it's good. I think it's good. I think it's good. Good, good. Wakasema umepita. Sema nenda kajiandae na graduation. Wow. That was a good news. Hapo nimepokea habari njema. Hali yangu ya hewa ilibadilika. Nilienda kwenye hoteli kubwa. Nikamwambia mke wangu, nikampigia simu mke wangu nikamwambia, umeshawahi kumuona mtu anakula kitimoto kilo 3 peke yake? Maana nilisema hata kama simalizi, yani hii ni ya kuweka historia kwamba naweka kitimoto kilo 3 na sina rafiki anayenisindikiza, jeshi la mtu mmoja. That was a good news. Unaona jinsi mtu ambavyo akipokea habari njema anakuwaje? Amesikia habari njema. Nyingine,
Bwana Yesu apewe sifa. Habari nyingine mpya ambayo ni ilinifurahisha ni baada ya kama mtu alikuwa mahututi katika labda aidha alikuwa ICU, na nikapata habari kwamba yule mgonjwa amezinduka na hali yake imekuwa nzuri, pale kwangu inakuwa ni habari njema.
mtu aliyekuwa mahututi anakaribia kufa, halafu ghafla unasikia mtu yule amepona. That's a good news. Unabadilika hata wewe mwenyewe unaanza kulukaluka na kushangilia. Nyingine, habari njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupata kazi.
Kama umepata kazi, ulikuwa huna kazi, umehangaika muda mrefu, umezunguka na mabahasha ya kijani mpaka wameshajua jamaa anapitaga na mabahasha ya kaki yule, mtamuona anapita hapa. Alafu ghafla baada ya kusota unapata kazi. Siku hiyo umesikia habari njema, itabadilisha siku yako. Nyingine,
Habari nyingine ni pale ambapo naweza kumwombea mtu ambaye yuko hali mbaya sana na akapokea uponyaji pia.
habari njema ni pale unapomwombea mtu alafu anapokea uponyaji. Umeona matunda ya maombi yako. You feel so happy. Nyingine,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Kupata mtoto.
Pata mtoto, inawezekana labda umetafuta mtoto kwa muda mrefu, kila ukihangaika umehangaika, hamna. Nenda hospitali, nenda kule, hamna. Kula hiki, kula hiki, hamna. Alafu ghafla bin vu ukasikia, mama, hiyo homa sio dengua. Maana ushakata tamaa sasa, mimi sasa hivi bwana mtoto tena, yani hata wazo alipo. Kwa hiyo unaenda unaumwa umwa, unaona umezidi, hii itakuwa dengua. Daktari pima, uniambie kama ni malaria au dengua. Unaambia mama, sio malaria wala sio dengua, umedaka. Unatoka pale huwezi kuamini kama ni wewe. Very happy. Mwingine
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umepata shida, umesota, afu siku moja muujiza ndio unahamia kwenye nyumba yako kwa mara ya kwanza. Utafurahi sana.
umefanyaje?
Yaani kwa mara ya kwanza umejenga nyumba ndio unahamia, umesota miaka mingi nyumba za kupanga na shida mbalimbali.
Alafu ghafla unajikuta leo umelala kwenye nyumba yako mwenyewe.
Unajua ushawahi kuchukua vyombo nje nini, sasa umehamia kwenye nyumba yako kwa mara ya kwanza utafurahi sana.
Wow, safi sana. Kwamba leo nalala nyumbani kwangu. Leo mimi ndio baba mwenye nyumba mwenyewe. Nyingine, habari njema zinavyobadilisha.
Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo ulikuwa unasumbuliwa, unahitaji kupanda cheo, alafu mpaka umesahau kabisa, ghafla barua inakuja umepanda cheo na mahela yameongezeka.
Umepanda cheo. Wow, mlungula nao unaongezeka. Siku hiyo hata kulala ulali. Habari njema. Ya mwisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni pale ambapo mtu unakuwa unasumbuliwa na ugonjwa mgumu mkubwa katika maisha yako, afu muujiza unatokea ukapona, ni jambo jema pia.
Ghafla unasikia umepona. Wow, yani ulikuwa unaumwa, umehangaika, umehangaika, afu mara unaambiwa umeombewa au umefanywa nini, ghafla umepona. You'll be so happy. Habari njema. Kwa hiyo jamani, nilikuwa nasema hivi. Hapa niko kwenye point ya 4, faida ya 4 ya imani. Imani inajenga na kukuza imani za wengine wasio na imani wanaposikia habari njema za imani ya mtu mwingine, au habari njema zimetokea kwa mtu mwingine. Na nimesoma andiko la Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia. Nataka uwe makini sana kwenye eneo hili, kwa sababu nataka ujue unasikia nini. Kwa sababu kitu unachokisikia kina chano mbili. Kinaweza kikaiondoa huzuni yako, kikakufanya ukawa mtu mwenye amani na furaha, kwa sababu umesikia habari njema. Lakini pia nataka uangalie upande wa pili. Kusikia pia kunaweza kukaiondoa furaha yako, kukaijaza huzuni na simanzi. Why? Kwa sababu umesikia. Kabla ya kusikia ulikuwa very happy, ulikuwa unafurahi, ulikuwa yani uko vizuri. Baada tu ya kusikia habari mbaya, ghafla hali ya hewa inabadilika. Hasara za kusikia habari mbaya. Kuna vitu baada ya kuvisikia vinakunyong'onyesha, kuiondoa furaha yako yote, kukufanya uwe mtu mwenye huzuni, majonzi, kilio, maumivu makali sana ya moyo, akili, mwili na kadhalika. Kisikia habari za kufukuzwa kazi, ghafla, hata kama ulikuwa unakula chakula unaacha.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.